Ideally, most clubs ina hire coach, si manager, because manager huwezi niambia kuna pressure ya management kama we ndo manager. So basically sisi bado tuko analog kiasi, tuna work na coaching. So mi nakuhire, mi ndo mdosi wa KCB Sports, all of it is consolidated under me. Alafu we ni coach. So wewe Ray, probably we've had fununu here of hata kuna makocha hawezi chagua the players they want, kuna msee mwingine anachagua someone we don't know. Msesi job itakuwa ngumu.
Yes, hiyo ndo problem iko. Also, think bado hatujaelewa ball. Bado management, wase part of management wanataka kuchagua wase kwa team.
Ni aje wasee, leo nimerudi, leo tunapiga show na Ray. Show poa, tunataka kufanya ka recap hivi tuone pali ball yetu iko, what we are doing well, what can be improved. Kwanza we've heard from the grapevine. Fresh Start wamekula do bana. Kunaendaje bro? Ama hiyo
Manze, unajua Fresh Start walikam na so much hope ya kuchange football. Mi nilikuwa najua itakuwa better. Even though najua leadership ni hard. Of course kuna huwezi judge msee bila kuangalia choices. Choices matter. But so far tuko sure. Sijui nini happen pale.
Una feel still work to do?
A lot of work to do. What Fresh Start wamedo poa, I think na kila Sunday wa comment imekuwa poa. Hiyo story ya national team inadu poa. Chan national team ilidu poa. Especially support ya motivation from the president ilikuwa poa. Allowances I think hata kazi zinachelewa, nasikia zinachelewa but zinalipwa. But now the administration part, so many loopholes. Saa hizi wamekama wameleta introductory course mtu wangu tena. Na mi sielewi man. Sijui.
Introductory ni ya nini?
Mi sijui kulikuwa na CAF D. So sijui ku curriculum lakini lazima tui change, yeah, that's fine. But kuleta sasa introductory alafu ndo tuende CAF D, ndo coach aende C, B, then A, man. I think we need to think about it vizuri.
Hawaku consult macoach wakicome up na hizi changes ama waliamua tu?
I think wali consult the big coaches, but to be honest, I think those are things that should be, venye umesema, wasee wanafaa kukuwa involved kwa vitu kama hizo. Inafaa tuulizwe kama hiyo ni the right way to go. But a lot of decisions inamekiwa na leaders kama politics tu, msee ana make tu decision, doesn't want to care nyi mnajali, nyi mnaiangaliaje. Si Gaucho saa yako kwa ministry. Yani so decisions zinamekiwa tu, yani imekuwa tushakuwa wasee wa mradi.
Bro, nikuulize, some of the top coaches we have in Africa. Unataka kuniambia hakuna msee anaweza enda ku liaise na FIFA tukue tu na one standardized coaching platform that can allow our coaches hata kucoach abroad? Because uliniambia hii CAF kuna vile na kulimit, you can't really use it outside of Africa.
I think there is, but I don't know if wasi makocha wangapi Kenya wameenda nje ya Kenya.
Juu mbona tuna change, kama tuna change curriculum lakini bado tutakuwa tuna the same, mbona tusichange overhaul tukue tuna standard? Because hizi trips wanaendanga, tunaona wanaenda delegation, wameenda wapi, kwani they don't talk about these issues ama ni holiday tu?
They should talk about, no, they should talk about this issue. Hii CAF inafaa iweze work anywhere. Kama unajua ukiget UEFA, okay. Even wase wako na UEFA courses wanakamingi huku Africa na they have to do a CAF course. It's acceptable. Hata si na hii CAF yetu inafaa ukienda Asia, maybe uende Arab countries, ukienda Europe, inafaa uweze do your course. But it should be easy for you to do it. But mi na feel if there's a young coach, manze yuko pale down anataka kuwa coach, then tena tunamchapa na introductory, then lazima akae 2 years a practice, akama do CAF D. Manze.
Atafika huku saa ngapi?
Yes, now that's the problem.
If you played football, it's better because sasa course ni kama unaenda university tu ya kitu umekuwa ukido all your life. But if you're there that you haven't played football ama uliacha mapema unataka kuingia kwa course, kuna mzee anaweza choka akiangalia the route. It's very important to get that education, but mi na hope tu hiyo introductory ina serve the purpose. Isikuwe tu something new tumeweka hapo. I think that's my opinion.
Hiyo ni interesting. Kuna swali or kuna issue tulidiscuss na a while back. Niliona juzi kwa mtandao.
Yeah.
So basically, nakumbuka nikiuliza, mi personally nilikuwa nauliza what have Mariga and Wanyama done for Kenyan football. Lakini juzi nimeona Wanyama ameset up academy na anakaa ako serious nayo. So do you think it's the right thing now ama too late?
I think academy ingecome better, but to be honest, unajua kila mtu na plan zake. Maybe alikuwa ameplan akimaliza career ndo atado the academy. Still a good work. Mi ndasema tu manze, congratulations na hope sasa tutaona more and better football stars kama yeye. Kina the more Wanyamas, more Oliech, wale wase, our great players watoke kwa hiyo academy. Iraniwe poa na ikuwe long lasting, ikuwe feeder for Kenya because tuko na so many centers za kila mzee ana open up nini yake, shughuli ya watoi. Juzi nilikuwa naongea na best yangu alikuwa coach Rausha Kipaji, ananiambia kuna team manze under 13 wanakam na wase wa big under 17, na ukipa under 13 akishika bola anachenga wazee mpaka anafunga. Namuuliza,
Na sasa wako over age.
bana, Papa unaamini hiyo kipa wako anashika bola anaingia kama rush keeper anachenga wasee mpaka anatinga hapo anarudi kwa post. Hiyo ni normal?
Z. Hata sijui nani anachezesha huo msee kwa post.
Yeah, kuna coaches tunataka kuwin sana. So if it's development, let's do development. Usirush hizo stages. Tusirush hizo stages, please. Tufanye do the right way. So hiyo kitu Wanyama amedo iko poa manze. Yeah, that's a bonus. That's a better ina make ball Kenya ikuwe even better. Inafaa tukue more to get more academies like that. Kama iko na facility inaweza kuwa fiti, ikiwa na accommodation even the better.
You don't feel tutakuwa na overproduction of players?
No, if tunataka ku
Kila msee akidu, because umesema hapa kila msee sasa ako na academy.
Yeah, but we need to have proper facilities. True Talents wametry, wako na accommodation, wako na school na wako na facility. Kama Wanyama anaweza do the same, za kuwa poa. Tukiget more like that inaweza kuwa poa. Hata mi nikiwa na chapa naweza taka kuwa na facility yenye inaweza keep wase wa get education na bado, yeah, wa do ball.
Wase wacheze ball.
We need more of that if we want to better conditions of football Kenya. Better the players, lazima tudo vitu kama hizo. Na inakam pia na good faith toka government.
Do you think exposure ina matter for both a coach and a player?
Yes, exposure ina matter.
Kutoka tu kwenda nje kuona.
Exposure ina matter sana, bro. I think the biggest problem tumeface, okay, na respect macoach wetu experienced. Hebu imagine huyu mzee alikuwa anatu coach bila kwenda daro. Sijui kama unaelewa hiyo kitu, ushaifikiria. Ule coach alikuwa tu pale ukigrow up. Anakucoach tu, ajui periodization. Anajua tu mazee wazee lazima watolewe mbio.
Wakuwe fit.
Na sijui alikuwa anajuaje hii mbio inatosha. Sijui alikuwa anajuaje hii loading.
Skapi alikuwa anaenda kando anamwambia ati oya.
Sielewi hiyo kitu because if you think about it, training is something that is planned. Huwezi come leo uanze tu kutrain wasee. Ah, wasee walikuwa na kutoa mbio, una get the fitness part. Bado tulikuwa tuna do the technical training. Bado kulikuwa na ma 11 aside, siku hizi tunaziita wave ama macoach. So ule coach alikuwa hapo, alikuwa already anaelewa. But sasa exposure. Kuna hiyo part yenye as a coach nafaa niweze travel nje ya country ku get exposure. What's happening outside the country? Very few of us tumeenda. Why? Because papa ushanigei job. Wewe umenigei job tuseme Naivas, wewe ndo mdosi wa Naivas.
Naivas.
Sasa mi pia sitaki kutoka. Wewe ni mtu wangu.
Tushakuwa kwa hiyo biashara ya mradi. We, mi ni mtu wako pia nakaa kwa hii team 4 years na wacha unanisack tena after 2 years unanirudisha tena so even me as a coach sitafuti opportunities outside the country. So what happens with that? Na grow, na coach 20 years, then papa niko the same position. Na ngoja papa nige ile job ya 50K. Nikipata job ya so poa. But will I do it to the best of my abilities? Am I ready to do it better than I started? I'm not exposed. So even us as Kenyan coaches nafaa tuanze kutafuta opportunities nje. Tuanze kujichallenge. Because hakuna venye, I don't think Tanzania ati wanatushinda sana. No. But they have 2 slots kwa Champions League, which is a big, big call. Na CAF imewapea 2 slots because of one quality. Kila mwaka wanafika group stage, wengine wanaweza make knockout rounds.
Knockout rounds.
Yeah. So as coaches tunafaa tu tukuwe exposed. Courses na bado tu kwenda nje kutry ku better your knowledge, ku learn.
Do you think ni easier tukitry kuget courses wase wakama waziteach huku ama twende tuzipursue?
We just have to go. Even kwa coaching unaambiwanga, hata kwa class unaambiwanga na instructors, which I think mi nimepita some of the best instructors, Musa Otieno, Salim Ali, Leonard Odipo, I think kuna Kimanzi. Unaambiwanga hii course sio ya mwisho. If you can take yourself to a course somewhere, use your money, just go, because ni knowledge una get. Because sasa pia nikishakuwa msee wa mradi na ngoja tu Ogutu anilipie course, nda achieve kitu. So hebu imagine niko na hiyo introductory 10 years. Yeah, na bado umenige mtoi wako papa, nitamsongesha mbele kweli? Hapo ndio tuko as a country. Hatusongi mbele knowledge wise, tuko tu bora na get ile doko academy, niko poa.
Bro, wacha nikuulize swali. Nimeobserve kitu of late, nimekuwa na some free time naonaona games. So nimenotice two types of coaches. Tupata hao macoach kama Glasner wa Crystal Palace wanasemaga "I coached the team in preparation for the weekend." But ukisikianga Pep ama Enrique sana sana after Champions League games wanasemaga "I prepared the team to win." Do you think there's a difference between just coaching your team and preparing your team to win?
Yeah.
Because you're preparing, I think nimesikia na wase watatu maisha yangu.
I think the difference ni details. The preparation inaenda kwa details. Niliona msee mwingine akisema actually wase wa Spoti FM walikuwa wanasema coach wa Kenya anaenda kwa press conference na kwanza anasema, "Asante God tumeshinda hii game, ilikuwa ngumu lakini umetuge win." But a prepared coach anasema tumewin hii game because tukianalyze team ya Papa, huyu left back amecheza leo hajakuwa akicheza the last 5 games, hatukukuwa prepared for him because hii game amedo hii na hii na hii yenye hatukuwa tuna expect, but tulikuwa tunajua the other left back yeye hucheza hivi na hivi. Football is about patterns. I change. If I come and watch your teams Papa 5 times, ni patterns tu. Ndio maana yani Bielsa alienda akafunga tu Lampard, alienda akachungulia huko akacheki tizi zote.
Spygate.
If you watch someone you beat him 5 games, if you analyze poor you nothing ita change kwa hiyo pattern yake.
You know.
There's nothing new kwa football. So yeah, preparation matters. I think pali tuna lack hiyo Kenya ni hapo kwa details. Hapo ndo tuna lack.
Are you guys prepared for it in the courses?
Courses ni ziko very some okay, CAF B ilikuwa very good from I think. C not so much knowledge. Unapewa tu juju, but B ilienda deep.
Inde. Na ni refu kushinda C.
And also now you have to do it on your own. Because tuache pia kukua makocha wa kuchunga job. Papa, look, I'm going to play football like this. I won't change. Of course I have to adapt. I will adapt with situations zenye zitakam kwa pitch. Na venye Filu sema ball ni situational. If you are in the pitch leo papa, ukiniambia hii ball nafaa nipige hivi, to be honest, nitaisema enyewe papa alicheza inafaa ipigwe hivi. Lakini if you never got into that situation, which najua kuna the exception, Kuna wale wase hawajaicheza but they are fantastic coaches. Still they go into details. You have to know the game ndo uweze coach. But tuache kuchunga job, ikuwe open. Otherwise game zetu zitakuwa tu bado unaenda kuona hivi game study, but tumechapa story mpaka hata sasa hata hiyo game hatu watch because team yangu pia I play beautiful football.
Ni kubambi.
Not, it's not entertaining because pia nataka one point, nachunga job nisitolewe kwa job because Papa alinipea ile contract siku improve.
So let me get this straight. If we look at it mathematically, if we are coaching in the KPL, sindio, team ni 18. That means 34 games, I think, if I'm not wrong. So manze bro, like tukikaa naye tunapanga season yetu tunafikiria tu 34 points
Yeah, we're looking at just survival.
out of a total 90. We are looking for 34.
Very few guys nimeona, very few coaches. Sisi wote tunataka kuwin. Wase wangapi wameshinda KPL title, Kenyan coaches? If not Pamzo and Matano, bro. Have you ever thought about it? The only two guys that have won were Kenya. All the other guys ni maforeign. Kwa nini? But all the other guys bado wana coach tu. Mzee amekaa KPL, amekuwa tu akicoach KPL.
Yeah, yuko tu.
Yeah, the last decade. Lakini if you think of any silverware, hata title run, naelewa hizi vitu zinakam na finance. But I think Wazito should have run for the title, should have won a title maybe, na ile do. Bandari should win a title. My, my opinion,
Should be winning. They should be top 2, top 3.
yes, kuna time Posta walikuwa walifaa kuwa kwa titles.
No excuses.
Hata wanafaa kuwa top 3, top 2 every year. Tusker should be challenging every year.
KCB pia.
KCB should be. Are they doing that?
No.
Tunaweza kaa chini tuanze kuangalia hizi team tuseme, manze, kuna problem.
All you have to do is prepare these players. Everything is there. The money, the food, accommodation, everything is there that you need to succeed.
Papa umenigei job fiti. Sasa mi tu ni achieve. But kitu naenda nacheza game ya kwanza, game ya pili sijapata result, game ya tatu management inaleta pressure, then I start changing my style. Sasa ndo ni pate points.
Bro, umeleta a very good aspect of coaching. Umesema management. So Kenya, ideally, most clubs ina hire coach, si manager, because manager, huwezi niambia kuna pressure ya management kama we ndo manager. So basically, sisi bado tuko analog kiasi. Tuna work na coaching. So mi nakuhire, mi ndo mdosi wa KCB Sports, all of it is consolidated under me. Alafu we ni coach.
Yes.
So wewe Ray, probably we've had fununu here of hata kuna makocha hawezi chagua the players they want. Kuna msee mwingine anachagua someone we don't know. Msesi job itakuwa ngumu.
Yes, hiyo ndo problem iko. Also, think bado hatujaelewa ball. Bado management, wase part of management wanataka kuchagua wase kwa team. If you want to pick my team, you come we coach. Because to be honest, mbona umenileta hapa kucoach? Mi nimeenda chuo ya coaching, kucoach hii team.
Yeah, mbona.
Wewe umeenda ukado course, maybe uka get promoted 8 to 5, umeget wewe ndo mdosi wa ball. You have to be able to know the game. Huwezi kama uchague team. Hapo ndo pia management una go wrong. Na once management ina go wrong, ball ya Kenya haiwezi. Ni ngumu sana it go to the next level.
Do you think as coaches and well, mainly as coaches we can create our own opportunity? Because sahi kuna kitu poa ina happen, tuko na more guys wenye wamesoma na ingia kwa ball different areas, coaching, sports directing. Do you think it gives us leverage? Because for example, mimi sahi na wewe, mbona tusiende Tusker sahi na tuseme tunataka job? Not belittling his effort, the coach, the new coach, but why don't we go and say we're qualified? Sema wewe ni msee wa finance na umedo coaching, mi niseme mi niko na masters in management, tunataka kumanage hii team because this is what we want, full autonomy to make decisions, and if we don't meet our goals, just fire us. Hatutaki ati mnakuja kuchungulia tizi.
Nimerealize Kenyan teams Especially hizo ziko corporate, ni wase wa status quo. Yeah, the more things change, the more they stay. Hawataki change. Ule mzee ako tu pale, hataki change, anataka tu kuna confusion. Mzee ana make tu do kwa hiyo confusion. Mzee ana make tu do kwa hiyo confusion. Na hawataki change. Yes, we should be able to give younger coaches opportunities. But very few teams ziko ready kupea younger coaches opportunity. Wana prefer kwenda kuget maybe a foreign coach na wamlipe do yenye ana do mob, lakini wanyime huyu young coach. And to be honest, if you're going to get a foreign coach, Papa, leo, si basi unieke naye ni learn 2 seasons, nitakuwa tayari.
Alafu mchuje na hiyo salary yake kubwa, mimi nichukue job.
Yeah, mbona ulete those big coaches foreign, alafu hatuna msee ana learn kando yake?
Bro, tunasemaga hapa big coach, lakini sometimes hata ukienda ufanye background check. Who is this guy? Who is this white guy? Who is this guy really, bana?
Kuna nini kwanza, kuna nini Bandari walileta. Anyway, pia hatutaki kucollaborate.
Bro, kwani macoach mnaenda tu pale mna hire gari alafu unaenda interview unasema wewe ni
Huyu mzee wa Bandari anajui yani language manze.
haezi communicate na wachezaji.
Bro, hiyo kitu ni interesting venye wase wanaleta wase kwa hizi teams. So I think inafaa tukue, for us to make it and become better coaches, maybe game ikue better. Hapo kwa coaching inafaa to do a lot of collaboration, a lot of collaboration. Tuanze kukam pamoja, tuanze kudo vitu pamoja. Papa, you can be good at attacking sessions, I can be good at tactical part. Kuna msee poa ako defending, kuna msee anaweza analyze all that. Alafu sasa kuna manager anaweza sasa ongea na maplayer about everything that we've done. Lazima tuweze collaborate, lakini usipewe salary ya so 4 alafu hata hutaki assistant, bro.
Nataka kukula yote.
Pia ukiletea assistant mclever kukuliko, pia unafikiri ni sabotage. Manze, tuna think hii game hatujai think poa, especially for the experienced coaches wenye wako mbele yangu, wenye wamekuwa kwa game. We need to collaborate. Hiyo ya one man show imeisha.
Bro, nimerealize we have a bit of a challenge in this sense, man. Kenya tumetoa maplayer bana wakafika mpaka EPL. Tutoi macoach bana.
Hatutoi macoach because tunafungiana.
Mbona tunafungiana?
Papa, na kam kuwork na wewe, kikaa nawe kidogo, results imeenda vibaya, unasema mi nakusabotage. Sawa, unanichuja, unaleta msee mwingine. Nothing changes, haushindi hata anything. Aya, natoka, mi naenda na get job, wewe pia unaenda job ingine. Tunapiga, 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 mi nachapa development, we bado unachunga job. So you are in a job for 7 years, but nothing to show for it. That's the problem na hiyo kitu tuna face. So coaches lazima pia tuanze kutake risks. That's my opinion. If we take more risks, then we get more exposed, tutatoboa. But don't put me in your team for 7 years na sija achieve kitu, brother.
Itakuwa sawa.
Hata I'll be the first one kusema, "Papa alinipea 5 years, acha niende home." I should take responsibility kusema, "Papa amenige 7 years hapa. Sija win kitu, papa, tujauza any player. Ah ah. Then I have to go home."
Wewe ujitoe tu.
Mi najitoa, mi na resign. Mbona nikae kwa timu yako 10 years, papa, na hakuna nothing to show for it? Football ni targets. Kamali 2 years na move. I shouldn't be, siwezi kaa kama Alex Ferguson 6, 20 years. I work Kenya, brother. I work. Targets.
Ukiitwa saa hii useme kuna interview, umekuwa na experience ya kutry kuget job kwa hii ball. Hebu imagine ukuje useme wewe ni myoung, hujai coach anyone na unakam na bench yako iko na wasee watano. Utakuwa received aje?
Wase wataona hiyo ni too much kwa budget yao. Hakuna coach anaweza ingia mahali Kenya.
But they are willing to pay you 500,000 if you are alone.
Yes.
But they can't take, you even maybe gone a step further and said, me, I'll just get 100, my guys, everyone, 35, 35, 35, we do for you a good job. Hawataki.
Hakuna coach atakam kwa interview na wase watano Kenya. Ati nikam na goalkeeping coach, nikam na analyst, nikam na assistants, two assistants na an assistant goalkeeping coach. Tumekam, mi nataka hii do. Nataka mtulipe 1 million, mi nitalipa wase wangu kwa contract yangu. Kuna timu inakubali.
Hatujafika hapo. But young coaches inafaa tuanze kudo the same. Mi niko na wasee, of course, I nikiget job poa, nataka kuwork now.
But unajua,
Experienced coaches wamekuwa wakienda one man.
look, but it, bro, niliona kitu juzi, hata it's very good nimekumbuka. I might be wrong, but it's in the Bundesliga. Bro, I don't know if it's Union, not Union Berlin, the ones who hired the other. Bro, kuna coach wa team ya Bundesliga, bro, ako 33, head coach. Na team inacheza poa, si ati I think ni Mainz or something.
Hata coach wa Brighton.
Coach, yeah, also that guy, that's the guy also I was thinking.
Bro. Yeah, he's 33.
Bro, 33 head coach.
Kwa EPL.
Na Milner anamchezea.
Yeah, but yes, because hao wale wasee wako top level na wanajua what they want.
Milner ako 40.
Of course he's young, but wanampea so much support ndo aweze do hiyo job. Amekam na bench yake, but wanamsaidia so much ndo aweze achieve. Juzi nilikuwa naona Kompany akisema life is interesting, life is a blessing. I relegated a team, nikaenda Bayern. Sawa. Bayern nikapata job, sahizi nimeshinda league, niko Champions League semi. Vitu zina happen. I can't say I was a bad coach nikiwa Burnley. So alikuwa anasema kwa football pia kuna luck. I wasn't a bad coach. Nimepata tu place with better players, tuna get results. Si ati pale Burnley ilikuwa mbaya, lakini pale wase walini criticize, which ana welcome critics.
It's fair.
Alisema critics lazima kwa football. So hivyo ndo iko, but I think tuta improve tu pole pole. Hopefully tutakuwa better another 5 10 years, tuone tutakuwa wapi.
Haya bro, manze wacha tupitie boli ya madem kiasi at least. Nasema manze umekuwa study juzi uliona ilikuwa poa.
Nilienda hizo game ya FIFA series, fantastic work from the
You think the games are too expensive? Ilikuwa issue kwa mtandao.
No. I think hiyo game ilikuwa tu poa. Pricing ya game ilikuwa poa. Mi nililipa game mbili. Fine. Actually hata nilikuwa na ticket ya VIP, but nilikuwa na maboys wangu, so nikabidi tu tuende Russia. Russia ulikuwa unalipa tiko for the whole two games. So unapewa, unalipa tu so. Niliona watu wengi wakienda stadi, which is very good. Good for football. Very good show from the federation. Hiyo ni kitu poa.
Big up.
Kuget hizo countries wakama wapige na sisi, very good games. On the pitch, siku hizi sipendi kujudge macoach because mi ni coach, so wali try their best, I would say. Kufunga pia Australia inaweza kuwa tough, but that was a good show. Very good show. Na I think hata hiyo story ya ticketing iende pia kwa KPL na hizi league zingine.
So do you think the quality of team that you can assemble as a national team coach is determined by the strength of your local league ama the amount of players you have playing at a higher level abroad? For you?
I think it's a bit of both. If you want a strong national team, especially for women, lazima tukuwe na players wako abroad na lazima kuwe na league strong. So bado tunarudi pale kwa collaboration. As a national team coach unafaa ukuwe unajua all the coaches wako kwa league. Inafaa ukuwe na wase wanawatch hizo games. Huwezi select team kama hujui games iko aje. Hujui the best player mwenye anacheza Diani Queens. Lazima ujue hizi teams kama unataka a good solid national team.
So una feel that's the best way to approach it.
Yes.
'Cause
But the team ya madem iko poa. Starlets wako poa.
wanaweza enda mbali kushinda
Na hope niko na good hopes hiyo AFCON watadu poa. Si mbaya, though inafaa to support games za madem sana. Nilienda game ya WPL moja. Okay, because macoach wote walikuwa mabest wangu, so it was good, but manze tulikuwa wase 20 study.
The whole game.
Wewe umekaa ile side kwa ile stand, mimi niko kwa hii stand.
Wengine ako jaba hapa.
Ah, manze it should be better, papa, tuende hizo games more.
Tuone tu ball.
Tuende games zao more.
Do you feel maybe pia we should as fans maybe market it more to our friends, because we can't say no one is trying. Kuna
Hiyo game, hiyo WPL mimi nafeel iwekwe free
for now.
for now. Let's build a fan, let's build a community base ya mafan.
Weka hizo games free na ziletwe Nyayo.
Tukuje Place kila msee anaweza enda.
Leta Nyayo, weka hiyo game ya WPL free. Or weka, leta Nyayo, alafu kama ni double header isikuwe too expensive so that we can watch it and watch the other game. The same way walido FIFA series, it was very that's a good idea. Actually, in my opinion, game zote za KPL zinafaa zichezwe kwa stadi tu tatu. Nimekuwa nikikwambia hii kitu.
Oh, uliniuliza kwanza how many grounds do we have?
Azam, check, hakuna haja unipeleke Wang'uru ama sijui tuende Bukhungu.
That
Bro, tuko na Kasa, tuko na Nyayo, si ndio?
Bro, Kasa imechapa, umeicheki?
Nairobi. Z, but those are the tuseme international standards. Kasa, Nyayo, Talanta Hela. Game za KPL zichezwe hizo three stadiums. So job ya Hussein ni aende atafute sponsor, aambie hawa wasee, ndaweka hizi teams kwa hoteli. Homeboys, kutakuwa na game tatu Kasa, kutakuwa na game tatu Nyayo, kutakuwa na game tatu zikifuatana.
Zikifuatana.
So ile team haina mafan, team zenye hazina mafan unaweka game zao 11. Wacheze mapema. Team ziko na kama Shabana unaweka game na Gor FC of course, unaweka game zao the last game. Alafu ticketing, hatuwezi enda sasa leo Papa uko na game yako, uko na msee wako wa ticket. Hizo ni ufala tu. Ticketing ikuwe centralized. Look, let's get a centralized partner for ticketing for all the games. Alafu tuanze hatujafika ile level ya huko majuu.
Pewe kati yako tu, kila msee apewe kati.
Alafu tuseme manze, game zako Papa Shabana, mafans wenyu ndo hizi hesabu kwa hizi game zenyu hizi ndo kila team ipewe do according to how the games were. Because pia kuna wale wase mafano wako kama wengi wana deserve pia something. Na hatuwezi kubali watupeleke sasa wewe unipeleke Ruiru kucheza game huko ati because sasa unataka hiyo ndo ground unataka.
Wasapere wanaweza fika huko.
Yeah, that's why unaona nani Rachera anazusha ile stadium walipelekwa. Look, let's put our football in the best stadium. Alafu to enjoy, ikwe Kasa tucheze quality, tuona quality itakuwa poa.
Nyayo side of the best I think we have.
Tucheze game zetu hapo. Look, panga tu hizo teams na hotels. Panga. Also contracts, hizi vitu za contract. MLS si ati coach wa nini sasa ati coach wa Tusker analipwa 1 meter alafu sasa sisi wazee tuko hapa. Mi mtu wa nini hapa?
Kwa 20K.
Niko kwa 20 na una expect tucheze same level field. Ati tu compete na player wangu hapa kwa 20, coach ako kwa 20, player ako kwa ngapi?
Best yako alikam hapa, ule alikuwa fullback wa Sharks. What a great guy. The guy said, alisema by the way, kama itakuwa ngumu tuweke tu KPL ikuwe na team 12 zenye zinaweza lipa wase, kila msee alipwe splat rate
Kama yes, inafaa ikuwe hivyo. Yeah, Papa, it's not, look, it's not fair for Sofapaka hawana chapa na mi naenda kucheza nao, I'm being paid 400K.
90K, 100K.
My players are being paid 90K, 100 G's na hatuko the same, bro. Kuna competition. It's not fair that Gor FC, Tusker, KCB ati makocha analipa more than 500 Gs. Alafu mi napata nao nimepata job labda ya ile ya Murang'a ndo iko open, labda nimepewa hiyo job. Nipewe hiyo job alafu maplayer wangu wako kwa ma 30K, 40K. Tuna compete.
No, mwezi compete. Hata preparation yako haiwezi kuwa the same.
Yeah, hii kitu inafaa ikuwe centralized. So leadership unafaa ufikirie, tutaekaje hii competition ikuwe fair. Kila mtu start.
You think it would work if we just went cold turkey and said from next season these are the rules? If you don't meet it, and if you don't meet it, we'll promote someone from NSL who can.
Yes, simple. Ikuwe tu kama hiyo US because bado hizi, look, hatuwezi kuwa tunacheza na team hailipwi bro kwa top level. To be honest, kama tunataka kwenda somewhere na ball. Huwezi pia unani, look, huwezi kuwa unanilipa 50 manze papa, alafu ule competitor wangu ako kwa so sita. Nakumbuka ile time nilipata offer ya Tusker bana. Pelekea TM bana contract. Ambia TM cheki ile ndo nimepata hapa. Hebu cheki do, hebu cheki contract.
It's 4 times your salary at Thika. 4 times your salary at Thika.
Bro,
Minus bonuses, hiyo ni net salary.
bro, hata usiseme manze.
Salary tu. Ujaangalia allowance, boots, nothing.
Mi hata sikuwa najua story za supplement. Ndaangaliaje story ya supplement na sina do ya supplement?
Uliona supplement kwa contract?
Mi nilianza kubuy supplement second third year huko ya Thika. Sikuwa najua anything about supplement. Mi nilikuwa naenda road na kunywa maji.
Unapiga game.
Hizi story za do gani ya supplement papa? Na salo ikishakatwa hivi na ile fare
Ulionyesha TM contract hivi manze. Akasema nini?
bro, fare tu kupiga Kenya mpya kwenda na kurudi bro. Tumeingia 237 Thika. Ni karibu 6 to 9K.
10K, bro.
Even if you stay there, still ile do ni ngapi?
10K, eh. Huwezi ishi pale, lifestyle itakuchapa.
Alafu kuna day tunaletewa ile 10K ndo inatoka, itoki yote.
Eh, guys.
Ai brother. Na ujua unaenda kucheza weekend na Gor. Meddie Kagere 18 Ruabe ashapata.
Eh, na huko kwa 20 23K na mnapiga, si ati mnafungwa sana.
Walusimbi. Tuliko kote. Bro, we need to work on that. But I think it's just getting the right sponsors on board. Alafu tukue fiti. Tuget tu msee mwenye ata support teams ikae Nairobi kwa hoteli. Tosha. Alafu mi na hope federation wanaweza kuwa na handle player contracts. Mi ningependa hivyo, wa handle player contracts na coaches contracts. Alafu hizi teams zitafute funding ya kwenda games na kucheza games. Of course tushasema stadi ni mbili ama tatu. It should be easy. Tunakam tu Nairobi tunacheza hapo. Then quality yetu pia ya grao better. Ukituma video mahali msee anataka kukuwatch. Anaona si ile ya nini ile ya Tudo alisema tuwezi tuma CV na nini video ya KBC.
Hatujui we ni nani kwa.
Unatuma video quality. So hapo ndio tuko bro. I think inaenda ikimprove. So
But bro, unajua hii kitu nasema ya do compensation kwenda juu italeta ile kitu ili happen time ya SuperSport. Maforeigner watakam. Hivyo ndo compare sasa. I realized tunadanganyana. Compare haiendangi juu tuki ati to train, sijui to develop z. Compare inaenda juu when the best from Uganda, Tanzania, they come, they play here, then we play with them, we compete with them for places.
yeah,
Hivyo ndo tuna get the best team.
hivyo ndo inafaa. But those guys wenye wako pale kwa federation, all the best leadership ndo hiyo manze. You guys have to think of ways to make it better.
Sasa wanafaa kwanza watutumie hata ka 30 M, but tumewapangia, tumewaundia manifesto ya the next campaign. Kama wanaona hicho.
Lakini wase wana make do do. Mi kitu nimerealize hiki game pia kila mtu ana make do do. Yeah, so
Bro, but it can't be everything is bad. The politics, the football, the life, somewhere it has to be.
football and politics ziko same. I think for a leader you have to be able, once you win the seat, you have to be able to now do the job. Na hakuna venye mi nita run for presidency if I don't have a plan, Papa, for Kenyan football. So yeah, wacha tucheki fresh itaendaje. Nimeona hiyo story ya insurance. Hatujui hata nini na happen hapo. Sijui kama insurance do imekulwa. But hiyo sio story poa for anyone, especially the president of the federation, bro. Hey, hiyo si story poa. I hope manze ata come out na side yake na manze vitu zikuwe poa, but to be honest, sio story poa. Hii yani hata ladies game kushinda league ni mita tu brother. Zile 42 hata iwekwe hapo hivi hata atoe tu nusu.
Bro, I have to ask you a question because it's something I've been thinking about for long. Na mi husahau, but at least nimekumbuka. Bro, let's think back to when you started playing football maybe 15 years ago when the dream was still valid. Mse, uliwahi fikiria do compensation?
No. No, for me when I was playing football, papa, mi nilikuwa nacheza ball na maboys tu. Hata most of them sahi manze ni walevi.
Huku hata unataka kutoka nayo nje ya Kenya.
No, I just wanted to play with my friends and be happy. I think that's why hiyo ndo kitu ilinisaidia all my life.
And that time, bro, I'm not talking badly or demeaning everyone, but there's a conversation we normally have with you because we are friends, where we laugh, we look at a current player and we say, this guy really have played with us. Mwenye anaimbwa sahi. Like you look at the guy, you look at...
Yes. Yes.
Because bro, sahi, nimenotice, right now we have more people playing football and coaching football and agents more than ever. It's the boom. Lakini manze ukiangalia hii product as a whole, hey. Eh?
Haiko poa. Right now vitu haziko poa. Haziko poa kabisa.
I mean, hey.
There's a lot, kuna a lot manze, mimi nikikumbuka just how Thika ilikuwa organized. Organization tu. Wacha hata the training part. Organization, uniform, kitting. Kam hivi, Tunafika saa ngapi, Tizi inaanza saa ngapi, tizi inaisha saa ngapi, kesho tunavaa nini, match day tunaduaje, tunafika saa ngapi, tunaingia camp saa ngapi.
Kitu tatu za tizi. The fact that there was even camp.
It's not the same now. Yeah, na feel inafaa ikuwe better, but anyway, sijui, maybe inadua poa, maybe sioni the full part of it, but
Cause bro, umesema football ni pattern, but kila kitu kwa life ni pattern, which means if you look at any industry, the time when there's an influx of capital, it just the boom lasts for very short. Then after that it's so unaangalia ball hivyo, human resource capital. Wasee wame bro, kila kona uta miss sahii msee anadhani anaweza play.
Yes, actually more people wameingia kwa football wanataka kuplay because yes, for the money.
You think it's just for the money? Yeah, it's not even.
Imekuwa industry iko na do, so everyone anathink anaweza make do now.
Bro, I'll give you a case in point. Sahi nimeobserve tu, mi hata siendangi grao sana, but nimeobserve. Ukiangalia watu wengi wanaitiwa personalized coaching ndio wanalipia. Coach amefika grao, maybe umeanza kupanga session yake, it's just one guy or two. Bro, watu hiyo wanakam, wako kwa simu, wamedunga poa, some drive themselves to training. I have no problem with that. But then they only get the benefit of the value of what the coach is putting in for the time they are paying for. Bro, time yetu, bro, tulikuwa tunaenda tizi one hour before kuchapa tu free kicks, corner. So unacheza game, unaweza piga dabo, msee anadhani this is special. It's not. He's been practicing this thing for 5 years. So if you take it, a guy can tell you, "I've taken maybe 17,000 shots from 40 yards for the last 5 years." Sahi hakuna. Who?
Tulikuwa tunapenda ball.
Ama msee bro, unaingia kwa tizi unapata tu una train tu corner, hata uanzangi game. But I'm wondering, this guy comes early, he just trains. Bro, mi nishaipiga shots kwa ile ukuta ya ligi hadi TM alikuja akatutoa akasema tunapoteza balls. Shooting tu, shooting, shooting tu. Sai I don't see, I've never seen anywhere.
Yeah. Pia tuko kwa the crop of players wa sahii, young players pia wanataka tu msee wa direct every time. Mi huchekesha maplayer wangu naambia, nyii mko karibu kufanya ball ikuwe kama NFL. Mtakuwa mnaingia na ile nini, naongea na nyinyi.
Yeah, peace.
Naambia Papa, sahi hii play sahi pea huu msee ball because hawataki kuthink.
Haya.
The current player hataki kuthink na situations za pitch. Very few wana think. So hawataki kumake hizo plays. Pea Johnny ball, Johnny dribble kidogo, kaa nayo, kaa nayo. So lazima tena umcoach.
Ray, let me tell you something. Eh? We celebrate the modern coaches. I give them respect. Luis Enrique's whatever, great Slot when 8 months ago, fantastic. Here's the thing. I'm so disappointed by football now. Like, how do PSG start? They kick the ball diagonally and they go to press you.
Aupiga kelele. Yeah.
Sindio? Ray, I'm not saying I played for PSG, but we were decent in our time. Bro, what would someone tell you? What would a gogo tell you when the game is starting? Ray, hebu tujaribu tuone nani ako kwa post. Mse tu anaasha kitu.
Yes.
Fast, fast. Na save ina. So you're like, it's not that we have changed physically. If anything, people should be stronger now.
I think players saizi wako better technically than us. Sasa understanding ya ball ndo tofauti. This crop of players are very good, by the way.
Technically, ama their feet. There's a difference.
No, they are fit, they are fit and also they are good. Wako na first touch because kila academy inawakia nini?
Ray, wacha nikwambie kitu sijai kushow.
Touch, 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 touch.
I realized the other day doing self-reflection. I don't think I've ever been 100% fit at any point in my entire career. Mimi nilikuwa najua tu ball ni ile ya Gaucho, Ronaldinho. What you can do with your feet. If you cannot dribble this guy, by the way, you have no business be. Bro, I look at things nowadays, I'm very confused. Hey, Ray bana, catapult inaonyesha niko fit. Lakini manze hata leta cross jo. Catapult 9 starts. Lakini manze ability.
Actions hakuna.
Ati juzi nilikuwa naambia mzee nilikuwa nimejam nikaambia mzee fulani hii stats ni uongo, ati shot inaitwaga nini?
Ati mi ni striker sina bao lakini niko na sijui chance creating activities. Hizo ni nini bana, bro?
Yeah, hapo ndo ball iko, bro.
Let me ask you, you played as a striker, but you always say you're naturally a midfielder.
Yeah.
Let me ask you a question that only strikers or forwards, natural, not this one of making someone can tell you. Ray, ushaangalia pale unapiga ball?
Mi nilikuwa naangalia pale napiga ball.
Mi sijawahi angalia pale napiga ball. Nilikuwa natafuta contact.
Nyinyi wase mastriker out and out, hata Agogo aangalie.
Ati I've never, bro, sijawahi angalia. Ati nasikiaga, oh, I was looking at the keeper is coming.
Actually Agogo alikuwa tu akijikunja, brother, mi naangalia tunarudi goal kick, najua in time ya kupress tena ama ni corner ama ni tunaenda kucelebrate. So
Were, finishing ya Were akiwa Tusker.
yeah.
I don't think Were pia alikuwa anaangalia tu pale.
No, he's a striker. Were was a good striker, yeah.
Form.
Yeah.
Do you think sahi hiyo,
No, it's different. Players now, it's a little different. I think they are better. Shida sasa ni players wa sahii ni about two, yani focus ndo nimeona iko. Wako na so many things.
let me give you a very good example of what I'm saying. Nimekuwa niki spend so much time on my free time nikiona games za me, okay guys, me personally na feel football peaked 2014 to 2018. Anything before after for me we can argue, but for me that's the football I enjoyed. So nimekuwa nikiona games. Ray, nimecompare Suarez, Liverpool, not Barcelona, Harry Kane at Spurs, Aguero at City. I don't think Haaland can bench Aguero in that team. Based on what that guy is able to do, the quality, the kind of goal this guy could score, these guys are scoring.
Yeah.
Oh, umeona transition ya you went from Salah and Mane to Gakpo and Salah. Bro, you're telling me technically, me, I don't see it.
I think it may happen pia hapa hivi. Because if I think kutoka kwa Oliech alafu manze, yeah, kuna gap kubwa. If you watch Oliech,
Again, we went to Olunga.
yeah, kuna gap kubwa from Oliech until even now. Ku get that quality, tough.
Now, if you look at Olunga, consummate professional, the guy looks after his body.
Yeah, good.
Great.
Yeah.
But I've never seen that guy shoot the ball from 40 yards. I'm just saying, shoot the ball from 40 yards in. Bro, si ucheka kila saa Oliech alikuwa anakuja hapa hata hajalala. Na anaenda game.
All fantastic.
Anapiga kitu yenye we'll be talking about it for the next 6 months. Nowadays you go to Casa, bro, with your buddies. 2 days later, no one even remembers the game.
Yes. Kitu Oliech alikuwa na do, bro. Those games sidhani tutaizi sahau.
Wewe ulikuwa unaniambia ulikuwa motivated kucheza ball because bro wako mkubwa alikuwa anakupeleka pale City.
Yeah, kuwatch two games.
Na munaona tu game na unasema, who are these guys?
At the time ball ilikuwa poa. Kuwatch ilikuwa amazing.
Yani,
Yeah, ilikuwa quality of the all those guys that have played football, mi husemanga respect anyone that has played football. Though venye umesema kulikuwa na wasee waliplay, ilikuwa hiyo time ball ilikuwa good.
it's different. Like,
Yes.
it's just, I don't know. You know, there's a lot of talk. Let me use Gor as an example. Oh, Paul, unasema Paul ako fiti. Fine. That's your cup of tea. Problem is me, I saw Nzigimana. So when I compare,
Yeah, but Ochoga is good. Not the same level yet.
yeah, but look, we are now they've played at the same level. They've played in the same team, same position. You look at it, you're like, okay,
Nakuelewa. Naelewa what you're saying.
how good is this guy? Really, let's be fair. He's young, great. Me, I told you, we see the players not when the team is 5 goals up, when the team is under pressure.
Yeah.
That bad pitch.
Jordan anasemanga when you're up unaweza bonga mbaya. But a real man anaongea saa zile ni nil nil. Saa hizo ndo tunataka kuona player when it's nil nil. Si za leo una lead. When una lead, anyone can do that. When it's nil nil is when tunataka kuona kama unajua ball.
Or when we are 3-0 down, we need to win.
Character. Yeah, but maybe itakam pole pole. Anyway, back kwa hiyo game ya madem. Unajua Police wana lead table na wako 2 points ahead of Ulinzi Starlets. Not bad. Inafaa tuende tukatch hizo game za mwisho za WPL.
Ah, hizo tunaenda.
Bado 4 games, tuende tuziwatch.
Ah, hizo tunaweza enda kuwatch.
Tuende tuziwatch at least tufurahie. But tuko place, I wouldn't say so bad. Na hope tu sasa for the better. Unajua ball iendelee tu kwa better.
Improve tu.
Ni kutry tu kuimake better. Anywhere, any stakeholder, wherever you are, just try to make it a little better.
Tenure ya Hussein ndio hii inaisha. Unaweza mpea kura yako tena ama we try some other guys.
Mimi sitaki kuingia, mimi mambo stories za politics sitaki kuingilia. Problem ni tena tukitry some other guys tunaanza tena. Tunaleta tena.
Anza fresh.
Anza fresh kwanza Mombasa United wana do job, lakini tena team ilikuwa top.
Kachuja coach.
Hapo kidogo. Hapo sasa sijui. Yaani sijui nitampigia nisikie anasemaje.
Coach ana walk away. Ako namba 2 kwa league bwana.
Hiyo I don't think ilikuwa decision poa, but still nimekwambia si judge decision zako papa. Sijui choices ulikuwa nazo at the time of making it. So sijui Mombasa United walikuwa wamethinkaje, but as a coach it wasn't right kutoa Celebo at the time when you're top of the league. Even though kuna na Celebo ndio alisema kulikuwa na promises za ndai. Gari tunabuy tu akishinda league, huwezi mtoa juu ya hiyo manze. Kuna vitu tu zinafaa washikilie tu the end of the agreement washikilie.
Ama isare sahi.
So pia hapo NSL vitu ziko poa, competition iko poa. Think tuliongelea hii season ikianza. Tukasema Mombasa United, Black Sun nikwambia wana try. Gogo
Black Star na play na Fortune kesho.
not so much. Yeah, so we hope kwa hii running inaweza kuwa pa 3K, some fantastic football, wamekuwa na good run.
Wanasukuma mbaya.
Yeah, so pia kulikuwa na history ya federation ilipea some teams do ikaacha some teams. Anyway, team zote zina need to do manze.
Nasema ile TV rights ikitoka itoki yote.
Yeah, huwezi come kwa class upewe pia wale wase tu wana struggle. Juu hata ule msi ako poa pia ana need something. So
Bro, and let me ask you, this is a strategic question. We can't throw in the NSL ikuwe tu covered even for free. Kwa hii deal ya Azam.
No, you just need, but those are negotiations. I think they need to do them. I think pia NSL inafaa ikuwe na coverage.
Because hiyo ball iko exciting kiasi.
True, inafaa tukuwe na coverage hapo NSL. But I think kuna plans. Huwezi jua. Si tunasema tu but kuna plans. So tuna hope for the best.
Nasema Tuesday.
Kuna plans. So to hope too for the best. Going forward, I think sijakuwa kwa show for a while. League, exit league inaendelea. Hapa. Si mbaya. We're still trying to get support for the kids. Books, scholarships, mentorship if you can do that. Come and support. Tuna try, tuko na team yetu. Though maplayer tumerecruit pia kidogo wanasumbua, maybe tutaingia wazee Premier League ama wadau, but maplayers wanasumbua.
Wadau tukiingia tutawin, hataki tuwin. Watu watarudi gym.
To the new subscribers, please keep on liking the shows, keep on supporting us. Usikose show. Manze tuna try sana. Saa zingine tunachelewa, but tuna try. Your comments tunazilike. Whatever you want, tell us so that at least tunajua where to improve, what to do. But keep watching manze, Football Exit. We want to be the best podcast around. Ka pia uko na company somewhere, you can come and support, you can come and market, advertise. Feel free. If you have a story, please comment, come to get story yako. Si tuna try tu ku get opinions, ball ikuwe better. Venye tumeplay, that's what has made us who we are today. So keep liking, keep watching the shows. Asante.
Na wasee manze, wale mafan mna watch show tu ndo mkuje mtuibie equipment.
Football Exit.
Acheni bana.